Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bwanadada Zuchu. Kuna comment hapa ya shabiki mmoja anaitwa Emmanuel Swedi. Huyu jamaa bwana ameandika hapa comment ambayo imepata replies nyingi alafu zimechangamka kweli kweli. Amepata replies nyingi alafu zimechangamka kweli kweli, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee mwana Together tuweze kuona huyu jamaa amesema nini na watu wanasema nini kuhusiana na Zuchu. Zuchu ameweza kuposti video akiwa anacheza challenge ya Lollipop, wimbo wa Lollipop featuring Yemi Alade, na kaja tu hapa ni muonekano fulani hivi wa mpira, anacheza mpira hapa wa tennis. Unaona bwana, na akaja akasema sasa hivi waanze kumuita Zuchu Williams. Yule Serena Williams mchezaji maarufu duniani wa tennis. So Zuchu naye anasema wamuite sasa hivi Zuchu Williams. Emmanuel Swedi anasema kwamba ninachokushauri ulikwenda WCB kama mwanamuziki na sio kwa niaba ya mapenzi, ila kuwa na mapenzi na Simba imetokea. Ushauri wangu kwako ni wacha nongwa zako. Mimi ni muhimu, anasema kwamba mimi ni muhimu sana kwenye mziki wako, ila kitendo cha kuanda akaunti feki kwa sababu ya kuwatukana watu wengine kisa Diamond Platnumz, wacha hiyo tabia. By the way, palikuwa maanisha kwamba kuunda akaunti feki kwa sababu ya kuwatukana watu wengine kisa Diamond Platnumz, wacha hiyo tabia mara moja. Anasema kwamba na hao wafuasi wako wamejitoa kimasomaso kumshambulia mtu pasipo hofu yoyote. Anasema kwamba unayo kesho yako nyingi, unayo kesho yako nyingi mno. Leo nimekushauri hayo tu, asante. Du. Sasa huyu maana yake kuna beef ambalo limeweza kutokea kati ya Zuchu pamoja na msanii anaitwa Gachi. Pamoja na msanii anaitwa Gachi. Kwa hivyo watu hapa wanasema kwamba Zuchu ametengeneza account fake. Zuchu ametengeneza account fake ili kumtukana huyo Gachi. Pamoja na huyu hapa anasema kwamba pamoja na mashabiki zake wameweza kumshambulia huyo Gachi. Unaona bwana, anaitwa Fatuma Omari Ali au Gachi, ni mwanamuziki by the way, na ameshinda tuzo za kuna upcoming musician TMA, lakini pia Zikomo Award mwaka 2022 na mwaka 2024. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi bwana wameingia kwenye bifu kati ya huyu Gachi pamoja na Zuchu, na yoyote ni kwa sababu ya Simba na Masimba. Gachi inaonekana yupo karibu sana na Mama Dangote, kitu ambacho Zuchu anahisi kwamba Gachi kwa namna moja nyingine anaweza akamuibia Diamond. Sasa huyu hapa anasema kwamba ungemshauri kwanza dada yako, anasema kwamba asiolewe na shemeji yako kwanza, kwa sababu kwamba Zuchu ana account fake, yuko na hana account fake, yuko na account moja tu. Sema wengine wanafungurisha maakaunti kama kusapoti nyimbo zake pia. Hata angekuwa mimi ndo umtusi msanii, kwamba ndo umtusi msanii na mimi nao kwamba na mimi nao abwana tunapambana. Ana mara gani huyu sijui. Yakaza kwamba we naye fika mahala watu mtumie akili. Zuchu afungua account fake ili kuchambana na msanii chipukizi kweli. Tena huyo msanii ndo amekuwa akimtafuta kwenda mjini kupitia mgongo wa Zuchu long time ago, ila kapata Zuchu hampi attention anayotaka. Tena huyo msanii wenu ndo kabisa anatumia fekero na kulipa watu ili wamtukane Zuchu. Kama mziki umemshinda basi asitafute sababu za kijinga jinga ili kugombana na watu. Zuchu ana supporters wake wengi tu, na akatokea anapo kwamba na ikitokea anapoandamwa unawapata wakimtetea hao masapota wake. Anasema kwamba hiyo haimaanishi kwamba ni fekero katumia. Anasema kwamba hapana, bali ni masapota wako, ni masapota wake. Tumia akili mzee.
Yakaja akasema pia kwamba wapumbavu hao waache, ni dada limekuwa likitafuta bifu muda mrefu sana tena. Ningemuona smart kama angejaribu kuwa karibu na wasanii kama kina Zuchu wadada wenzie ili waweze kumpa support na kusonga mbele, ila ujinga wake unamwambia no, shindana nao. Anasema kwamba hivi unashindana na mtu kakuzidi vingi ili iweje sasa? Anasema if you can't beat them then join them. Yakasema kwamba wewe naye ni nani hapa mjini, mbona hufahamiki? Yakasema kwamba unasema nini mbwa hii? Anasema kwamba unabweka hivyo, unabweka sivyo? Anasema kwamba kwani mwizi kakuibia? Yakaja akasema kwamba ongeza sauti bado hawajakusikia. Kwa sababu kwamba huyo anasema kwamba huo muda anautoa wapi Zuchu wa kutengeneza mpaka makaunti feki kushindana na watu wasiokuwa na majina mjini. Anasema kwamba anasema hebu kakojoe ulale huko. Kwa sababu kwamba wewe mjinga mdogo, kima mdogo sana, kwamba wewe kima mdogo sana kwangu, huenda aliyekupa kazi hajakwambia vyema. Unafikiri kila mtu ni kama ulivyoshika adabu zako. Kwamba ni kama ulivyo, hebu shika adabu zako. Okay. Kwa sababu kwamba huyo msanii ana muda mrefu, anasema kwamba hao mashabiki zake wanaoandika katika mitandao na wana defense msanii wao kwa ujinga wa hao watu wanaopenda kumchimba binti wa watu. Ana maana gani sijui. Kwa sababu kwamba muongo wewe, Zuchu hana muda mchafu wa kutengeneza akaunti feki. Zuchu ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe, sio mdangaji wala gold digger. Ni kiwanda cha kutunga nyimbo za kila aina kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. By the way, comment aga nirudia kila siku hiyo. Kwa sababu kwamba wewe kijana, maisha yako huenda ni mafupi sana kama hujui. Yakaza kwamba wewe katika historia yako Zuchu kweli unamjua vyema, lakini ama unamsikia sikia tu.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.